Vifaa ambavyo tutavitoa ni kwa ajili ya kusaidia na kuhamasisha wakina mama kwenda kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupima saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo tutagawa.
Shirika la World Vision Tanzania linalotekeleza miradi ya Nourish na Grow Enrich mkoani Shinyanga kwa kushirikiana na shirika la KIVULINI limekabidhi vifaa tiba na vitendea kazi vyenye thamani ya shilingi milioni 159.2. Vifaa hivyo vimekabidhiwa Julai 24 mwaka huu 2024 kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha kwa ajili ya kuvikabidhi kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri za Shinyanga vijijini na Kishapu ambako miradi hiyo inatekelezwa. Meneja shirika la World Vision Tanzania kanda ya Ziwa, Jacqueline Kaihura, amesema baadhi ya vifaa tiba vilivyokabidhiwa ni pamoja na mashine za kupima saratani ya mlango wa kizazi kwa akina mama, mizani ya kupimia uzito kwa watoto na akina mama, vifaa vya upasuaji, vitanda pamoja na projekta za kutolea elimu katika jamii.
Tuliweza kubaini mahitaji ya vifaa tiba katika vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyoko katika maeneo ambako miradi hii inatekelezwa. Na baada ya kubaini mahitaji hayo, miradi hii imeweza kununua vifaa baadhi kwa ajili ya kupunguza mahitaji hayo na kuboresha huduma za afya zinazotolewa katika maeneo yetu. Vifaa ambavyo utakabidhiwa leo mahali hapa vinagharimu shilingi milioni 159,229,248. Na ni vifaa mbalimbali ambavyo viliainishwa kutoka kwa wataalamu wetu kwamba ndio vyenye upungufu katika maeneo ambapo tunafanya kazi. Tunapokukabidhi rasmi vifaa hivi muhimu kwako kama serikali, vinawakilisha sio tu maendeleo ya kiteknolojia bali pia ahadi yetu ya kusaidia mahitaji ya afya ya jamii yetu. Katika nyakati hizi ambapo mahitaji ya huduma bora za afya yanazidi kuongezeka, ushirikiano wetu na serikali unakuwa muhimu zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la KIVULINI Yasini Ali amesema shirika hilo limekabidhi baiskeli 75 kwa ajili ya kurahisisha usafiri kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii kuzifikia kaya mbalimbali na kutoa elimu ya lishe na afya.
Kupitia ufadhili wa World Vision ni kutoa baiskeli 75 ambazo zitakwenda kuwezesha watoa huduma za afya ngazi ya jamii kwenda nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kutembelea zahanati, kwenda kwenye vikundi vya wanawake, vijana. Na zaidi lengo ni kwenda kutoa elimu ya afya na lishe, lakini watafanya matembeleo kwenye familia za kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, hususan kuhamasisha huduma ya lishe na afya. Niombe wenzetu mkurugenzi wa halmashauri ya Kishapu na Shinyanga DC, vifaa hivi ni mali ya serikali, viingizwe katika kumbukumbu sahihi za serikali na visimamiwe. Hii itatusaidia sana kuhakikisha vinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia zitasaidia huduma ya mkono kwa mkono kwa kina mama wenye changamoto za kuwahi kufika kwenye vituo vya afya. Kwa mahusiano yatakayojengwa, tuwaombe uwekwe utaratibu. Akina mama wanapokuwa na changamoto za usafiri, bado baiskeli hizi zinaweza zikawasaidia kufika kwenye zahanati na vituo vya afya. Naomba kuwasilisha mgeni rasmi.
Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amesisitiza kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mizani za kupimia sio za huko mitaani tukute watu wamezibeba wanapimia watu huko kwa gharama, au baskeli zinaenda kutumika kwa shughuli zingine. Hapana. Tungeliomba hizi zifahamike kwamba ni vifaa vya serikali, na wenzetu hawa wamedeclare, wameeleza wazi kwamba vikawekwe kwenye kumbukumbu za mali za serikali. Nafikiri mganga mkuu tutashirikiana na mamlaka zingine kuhakikisha kwamba tunapopewa misaada namna hii huwa tunafanyaje kuwa sasa ni mali ya serikali, mali ambayo inatakiwa ikaguliwe kama vinavyokaguliwa vifaa vingine vya serikali. Nachukua nafasi hii kuwashukuru shirika la World Vision, KIVULINI, serikali ya Ujerumani ambayo nimesikia ni sehemu ya serikali zilizotupa msaada hii, na serikali ya Ireland kwa kutupatia huu mradi wa Grow and Rich na Nourish. Kazi hii inayohusiana na masuala ya afya na hasa lishe ni kazi ambayo inafanywa na serikali yetu na imefanywa kwa kiwango kikubwa sana sana kwa wakati huu, lakini tunakiri kwamba haijatosheleza. Sasa tunapopata taasisi hizi zikatuunga mkono, kwa hakika naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana. Mwisho niseme serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Inatambua kuwa lishe bora ni msingi wa maendeleo ya taifa letu na ni moja ya eneo la kipaumbele cha kimaendeleo. Uwepo wetu sote katika ugawaji wa vifaa tiba na vitendea kazi hivi unaendelea kuonyesha ushirikiano wa serikali na wadau katika kuboresha lishe ya jamii.
Baadhi ya watoa huduma za afya ngazi ya jamii mkoani Shinyanga wamekiri kuwa awali walikuwa na changamoto ya usafiri.
Tunashukuru sana kwa usafiri tuliopewa, utatuwezesha kufanya kazi kwa urahisi, maana tulikuwa tunahangaika sana kwa wakati wa kuwatembelea wananchi nyumba kwa nyumba.
Kulingana na hizi baskeli ambazo tumepatiwa zitatusaidia katika kutembelea kaya kwa ajili ya kuhamasisha kina mama wajawazito, kuhamasisha kina mama wajawazito kuwahi kliniki, kutembelea katika kuelimisha masuala ya lishe kupitia makundi mbalimbali ya vyakula.
Mradi wa Nourish unaofadhiliwa na nchi ya Ujerumani unatekelezwa katika halmashauri ya Kishapu, huku mradi wa Grow Enrich unaofadhiliwa na nchi ya Ireland ukitekelezwa katika halmashauri za Kishapu na Shinyanga vijijini, ambapo miradi yote miwili ni ya miaka 5 kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2027, ikilenga kuimarisha lishe bora, afya ya mama na mtoto na afya ya uzazi wa mpango kwa vijana. Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.